Hamjambo, habari za leo. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Nashukuru tena watu wa Mungu. Siku ya leo ni siku ingine mpya. Mungu ametupatia nafasi na fursa ya kuwa salama na kuwa miongoni mwa watu walio hai. Hivyo basi, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lipewe sifa na jina la Bwana liheshimiwe. Naam, kwa wakazi wote wa East Africa, kama wote walio East Africa wanaoelewa Kiswahili na mataifa mlio katika mataifa ya nje ambao ni watu wa Afrika Magharibi ama mataifa yale ambao mnajifunza, watu ambao mmejifunza Kiswahili na mnasikiza video zangu kwa hii channel na kutazama hizi video. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Mungu akakutana na haja ya mioyo yenu. Bwana Yesu awatetee na wasaidie katika mambo mnayoyapitia. Asubuhi ya leo, hilo ndio ombi langu, na ninaomba Mungu akutie nguvu, usikate tamaa, kwamba haujatatua jambo ni kwa sababu hujapata suluhisho, kwamba haujajibiwa swali ni kwa sababu jibu halijapatikana. Ila kuna matumaini ya mti, ukikatwa utamea tena. Kwa yeyote aliyeunganishwa na aliye hai, yako matumaini, kwa kuwa mbwa anayeishi ni afadhali kuliko simba aliyekufa. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unayepita hali ambayo si ya kawaida, iko siku yako inakuja, masaa yako inakaribia. Jipe moyo na uendelee kumtafuta Mungu na uendelee kutafuta mafundisho yangu katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Endelea kusikiliza na uendelee kutafuta video zangu. Utakuja kukutana moja itakayotumiwa na Mungu kukutoa katika hali ile. Maana hivyo ndivyo watu wanafanya. Utakuja kukutana moja itakayokutoa katika ile hali, itakayokutoa katika yale matatizo. Yuko Mungu atakayekusaidia, yuko Mungu atakayekutetea. Kwa wale ambao mambo haya kwamba sijui la kufanya, nimejaribu lolote na sijui nitafanya nini, sina kazi, sina biashara, sina mke au sina mume, sina mtoto, sina boma, sina nyumba, sina shamba, sina chochote. Pili ni kwamba kila nikijaribu lolote siwezi kufanikiwa. Najaribu hili siwezi kufanikiwa. Naomba mikopo, naweka kwa biashara, inaenda, haiwezi kunisaidia. Najaribu hata nikioa mke hakai, nikiolewa basi mimi mume wangu hatukai, na hata nimekaa tasa siwezi kuzaa. Nimejaribu hili na lile, imekataa. Kama wewe uko katika hali kama hiyo yenye naongea sahihi, wewe niamini tu. Najua umeamini wahubiri wengi na umetembea kwa makanisa mengi, umeenda sehemu nyingi sana ukitafuta mbinu ya kuweza kusaidika, ila kwamba haujafaulu. Amini tu haya maneno mawili matatu nitakayokuambia yatakusaidia. Unanielewa? Kama unaweza kufika uko bomani kwenu mahali umezaliwa, tumia mchanga wa boma ya kwenu, chota mchanga huo, alafu uchanganye na chumvi ya mawe nyeupe. Kitu ya tatu, utachanganya maji ya nazi. Tumia maji ya nazi ile inakuanga ndani ya tunda la nazi, kuchanganya chumvi ile pamoja na mchanga ama udongo wa kwenu kwa boma yenu, iwapo uko kwenu nyumbani. Changanya, alafu uombe Mungu na Zaburi 23. Mwambie Bwana, nisaidie, wewe ni mchungaji wangu, nisipungukiwe na kitu. Naongea hivyo kwa wale wote nimetaja mambo yao.
Inawezekana ni maeneo za magonjwa, umeshikwa na magonjwa ambayo hayaonekani na hayapati tiba. Fanya vile nimekuambia, nenda kashike yale mavumbi, hasa sana wale ambao mnaweza kuwa element yenu ni ya maji na element yako ni ya ardhi. Iwapo element yako ni ya maji na element yako pia mwingine ni ya ardhi, uko katika nafasi ya kwanza kabisa mzuri ya kubadilisha na kupata matokeo mema ukitumia hili. Kisha changanya yale maji pamoja na ile udongo ambao umechanganywa chumvi ya mawe nyeupe. Nenda ukaombe na Zaburi 23 yote mara tatu, isome juu yake, alafu weka mikono yako juu ya huo udongo, omba Mungu Baba akusaidie. Mwambie akubadilishie hali. Mwambie Mungu akuondoe katika shimo la uharibifu. Mwambie Bwana akuondoe katika aibu ya Misri. Mwambie Bwana akupatie historia, chapter mpya, akupatie, akubadilishie majina, akupatie mwelekeo mpya. Mwambie Bwana akuondolee vizuizi, vikwazo, visirani. Ukisoma pale mstari wa 6 katika chapter hiyo, unaona Daudi anapoongea anasema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kunazo siku ambayo mikosi, visirani na laana na vituko vya kila aina vinaweza vikakufuata, lakini unakataa na huo mchanga mikononi mwako, uombe Mungu. Mwambie Bwana akusaidie. Saa hii watu ni kukimbilia Mungu, wapendwa. Usidharau haya mambo nakwambia. Omba na mchanga wa kwenu. Kama uko mjini mali unaishi, na hapo ndipo unajaribu lolote na haliendi, unajaribu lile na halifaulu, unafanya hiki akiendi, basi hapa hapo mjini ndio ufanye hiyo huduma ukitumia mchanga wa hapo mjini. Kama uko bara kwenu, tumia mchanga wa bomani kwa baba yako. Kama uko mjini, tumia mchanga wa mjini mahali unaishi. Fanya vile, uombe na huo mchanga, alafu ukimaliza kuomba na huo mchanga, chukua kidogo, weka katika maji ya kuoga, ugawanye mara tatu, ufanye kazi kwa siku 3. Kumbuka umechanganya na maji ya nazi, imeshikana kama udongo. Sasa chumvi ilichanganywa ndani ya mawe, sio chumvi ya kawaida, sea salt, chumvi ya baharini. Alafu uombe Mungu na Zaburi 23 mara tatu. Then utaje jina lako, uambie Mungu akusaidie. Na kuambia ukweli, Mungu atakutoa katika hiyo hali. Omba nayo, ujue la kufanya. Kama ni kazi haipatikani, kama ni biashara haiendi, umejaribu yani omba na Mungu maneno haya kuelekea eneo lako, kwa maeneo ambayo nimetaja na yale ambayo sijataja. Omba hivyo ukielekea katika maeneo yako, utaona mageuzo makubwa katika maisha. Katika maisha, mchukua mchanga tu, udongo, omba nao. Sasa weka kwa maji leo, kaoge. Ingine sehemu ya pili fanya kesho, sehemu ya tatu fanya, alafu ungojee kwa siku 7, uipatie siku 7, uone ni nini Mungu anakwenda kutenda. Mungu atakubadilishia hali, utapata majina mapya, utapata mwelekeo mpya. Kuna mambo ambayo itaanza kutendeka kwako yaliyokuwa kama ni kibali ulikuwa umekataliwa, utaanza kupata kibali. Mnanielewa? Kama ni wale watu wa mikopo mmeshindwa vile mtalipa, mtaanza kupata mbinu za kulipia mikopo. Na kama kuna watu walikukopa, ukiomba kwa maeneo hayo nimeomba, hakuna mtu ambaye katika mwili wake habebi maji, wala mwili wa mwanadamu yote ni mavumbi. Ukiomba na mavumbi na mwili wake mbeba maji, udai kwamba hela yako ilipwe na hela yako irudishwe, basi itakusaidia kubwa mara haraka sana kwa hii recipe ambayo nimefundisha. Kila ambacho nataka ufanye ambacho ni agizo, wakati unafanya recipe hii, usionane na mwanamke kimwili au mwanaume kimwili.
Utakuwa uko salama. Jambo la pili, uhakikishe hauna ubaya na mtu katika moyo wako, wala usigombane na mtu, wala usitusi mwanadamu yeyote. Jambo la tatu, uhakikishe ya kwamba mikono yako ni misafi, hauna damu katika mikono, wala hauwanyoshee watu vidole. Haujaharibu mambo, haujaenda ukafanya makosa katika mambo ya wachawi na waganga wa kienyeji wanaotumia diabolic powers, nguvu za mashetani. Mungu akusaidie. Wale watu wanaotumia mizimu na wale wanatumia maroho za watu waliokufa, mizimu hizo, na watu wanatumia majini na watu wanatumia mapepo na mashetani, achana nao. Tafuta watu wanaotumia Mungu, watu ambao roho wa Mungu ako ndani yao, watu ambao wanaweza kuwa na maarifa kama haya ambao nakupatia, lakini ni Mungu anayewapatia, si shetani wala si roho za mababu waliokufa wala watu wa kienyeji. Hapana. Tafuta mtu aliyeunganishwa na madhabahu ya Mungu, aliye na maarifa haya na kupatia, lakini yanasukumwa katika moyo wake na kufunuliwa mbinu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hapo utakuwa salama chini ya mamlaka ya jina la Yesu, utakuwa salama. Mtu wa Mungu, fanya vile nimekuambia, hautajuta. Njia za watu zimefunguka, milango ya watu imefunguliwa, madeni za watu zimelipwa, watu wamerejeshewa madeni zao, benki zimepokea madeni zao, watu wakiomba na hii maombi. Na nitakuwa na mkutano mkubwa nikifanya katika senta yetu ya Bumala Western. Nitakuwa nafanya hiyo kwa ajili ya kusaidia watu wa kurejesha madeni na kulipwa. Nitafanya lale na watu ambao mnaweza kusafiri kuelekea katika hiyo mkutano, wakaribisha. Hakuna haja ya kukaa mbali mkitumia masimu, lipa gharama uje, alafu uketi pale usikie. Itakuwa ni mkutano wa siku 21. Hiyo mkutano watu watatoka pale wakiwa hawana matatizo, wakiwa wameponywa, wakiwa wametoka na suluhisho, wakiwa na majibu, wakiwa kila hali ambayo inakusumbua ilete pale katika madhabahu yale. Lete pale katika madhabahu yale. Yuko Mungu aliyeumba dunia hii na anayeumba na anashika mioyo ya watu wote. Yuko. Namba 2, kuna mafuta anayotutia nguvu, anayetuwekea kwa ajili ya kutatua matatizo. Kama umeitwa na umepewa hekima ya kutatua matatizo ya watu, hakuna kitu ambao kitakwama, kwa sababu unapoleta shida hii na mimi sijui, nitamuuliza aliyenipatia jukumu hilo kwamba huyu na huyu ameleta hii shida na mimi sijui, ninaomba unisaidie, hii nitaitatuaje? Yeye kwa sababu alinituma na alinipatia hiyo jukumu, atanipatia neema ya kutatua hiyo. Ndiyo maana nawakaribisha mkuje katika hiyo mkutano. Ni mkutano wa siku 21. Hiyo mkutano inaanza kuanzia mwezi wa 11 tarehe 1. Inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 21 katika sehemu za Bumala pale, maeneo pa kulala na nini, mahali pa kulala na kuweka mattress na kulala. Utakuwa umetoka mbali, basi iko maeneo pale utapata nafasi, utapata kuwekwa mattress na nini, utalala maeneo pa kulala pako. Wengine hata mkilala hapo kwani kanisani hakuna shida, kwa sababu hapo hapo kanisani ndipo mnapata matatizo kutatuliwa. Kwa hivyo usiogopa ati hujui mtu nitakuwaje nikienda huko, wala nataka tena ni wa discourage ya kwamba pengine kama utakuwa na uwezo ni sawa, wale ambao mnaweza kulipia mahoteli nini nini ni sawa, lakini kama haiwezekani, wewe kuja tu, tatizo lako utatatuliwa, haijalishi itakuwaje. Kule hauendi kwa wanyama, unakuja kwa wanadamu wenzako, unakuja kwa ndugu zako wa Kristo, unakuja kwa wanadamu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanampenda Mungu. Karibu katika hiyo mkutano kutoka Tanzania, Uganda, kila taifa, wale ambao mnakuja pale, center iko pale Western, hapo ndio naenda kufanyia tarehe kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Mkutano ule ni mkutano mkubwa sana. Madeni ya watu italipwa, na wale mna madeni mtarudisha, na wale ambao mnadai nitawafundisha mbinu za kurudishiwa, na huduma nitazifanya pale. Bora wewe uwe tayari na ubebe mzigo wako, beba bagi yako, beba pochi lako, beba kila kitu, chukua watoto wako, kuja pale.
Mashule zitakuwa zimefunga. Kwa hivyo uko na nafasi kuleta wale walioibiwa star, walioibiwa nyota, walioibiwa hatima zao, wasiokaa na pesa mifukoni, waliorogwa nyumba zao haziishi, walianza misingi wakashindwa kukamilisha, watu ambao maboma zao ni vifo, ni makaburi ndio zimejaa, na makaburi za watoto wachanga. Kuja pale, roho za vifo zitaondolewa. Una matatizo ya watoto wako hawakuoni, wako wamerogwa, wengine ni wakunywa pombe ya kupindukia na wengine ni wa kutembeza umalaya na kujiuza. Hiyo ndio kazi watoto wako wenye ulisomesha waliingia. Mungu akusaidie kuja kwa hiyo madhabahu. Utaona mambo ambayo hujaiona na utapokea miujiza na neema, na Mungu atakuhudumia bila matatizo yoyote. Karibu. Asante. Mimi niko tayari na nitakuwa pale nawakaribisha. Ni mkutano mkubwa na ni ibada ambazo itaendelea kutoka kila siku saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni kila siku. Tutakuwa pale kwa siku 21. Mungu akubariki na Mungu akutendee. Karibu. Thank you so much.